Imepita tangu moto huu kuanza. Kwa sababu sisi tumefika na hatujui kila kitu ambacho kimetokea hapa, ni vizuri tuweze kusema au kuzungumza na wahusika. Ninaye naibu kamishna wa kaunti ambaye atatueleza zaidi nini wamepata, kama kuna maafa yoyote kando na kuteketea kwa mali. Vile vile tutazungumza na mmiliki wa nyumba hizi ambaye niko naye hapa na mpangaji mmoja anayesema amepoteza kila kitu. Kuna moshi mwingi, mtatuia radhi. Kuna king'ora, sauti ya king'ora siren ambayo mnaisikia. Tunatarajia kwamba mtaweza kutusikia vyema. Asante sana Bwana Marete, naibu county commissioner. Umefika hapa, umeelezwa nini kimefanyika, nini kimesababisha moto huu?
Mpaka sasa tungali tunachunguza. Baadhi ya wale ambao walikuwa wanakaa kwa hizi nyumba tumewapata na tunaendelea kutafuta ama kuwahoji ili tuweze kupata chanzo cha moto.
Kuna fununu zozote ni nini kimesababisha moto?
Kuna baadhi ya wakazi ambao wanasema kulikuwa na chakula kwa moto. Kuna wajua, baada ya kisa kama hichi watu wanatokea na baadhi ya mambo, sababu mbalimbali, lakini bado hatujapata kiini ama chanzo cha moto chenyewe.
Mazima moto wamefika kwa muda unaofaa?
Wamefika muda unaofaa kulingana na wakati ambao tumewajulisha. Shinda ilikuwa kuassess ama kufika hapa mahali, sababu barabara ni shinda, it's an informal settlement, na tunawashukuru sababu wamejaribu within 10 minutes baada ya sisi kuwaarifu kuna mkasa hapa.
Naam, nimeona imetulazimu pia sisi kupanda mlima. Kwa hivyo unasema kupanda mlima, kuikwea ndio imekuwa tatizo kwa wao kuweza kufikisha vifaa katika eneo hili.
That is very true, sababu barabara kuingia kwa hizi nyumba ambazo zimechomeka ni shida, na ndio sababu tunaongea na wananchi, mahali ambapo kunajengwa tujenge mahali ambapo tuko na planning, accessibility ya maji, barabara inakuwa sawasawa.
Asante sana Bwana Marete, tutasema nawe baadaye. Hebu nizungumze na mmiliki wa nyumba tafadhali. Bwana Githaiga, karibia hapa tafadhali. Utueleze ni nyumba ngapi ambazo zimeteketea. Asante sana. Jina lako ni nani?
Jina langu ni Joel Githaiga. Ile nyumba imechomeka nyumba 20. Lakini nasikia hakuna mtu amechukua kitu.
Ni nyumba zako?
Ni zangu.
Ulikuwa na wapangaji wangapi? Tenants.
Tenants walikuwa 20, wote walikuwa imejaa.
Wakati umearifiwa, pengine wale ambao wamekuarifu kuhusu taarifa hizi za kusikitisha wamekwambia nini kimesababisha moto huu, iwapo unaufahamu?
Nasikia ni mama amewacha jiko akaenda mto. Kwenda mto ndio anakuta moto imeshika bao. Sasa imechomeka, wakati amefika nyumba imeshika yote, sasa inaanza inaenda kwa ile ingine.
Naambiwa kwamba mazimamoto wamefika baada ya dakika 10. Wewe ukiwa mmiliki wa nyumba hizi unaweza kuthibitisha taarifa hiyo ama kwako unaona kwamba wamechelewa?
Wenyewe amejaribu, isipokuwa sasa mimi naona kila kitu imechomeka. Lakini wenyewe amejaribu sasa, shauri kuna moja hii kuchomeka. Hiyo
Tukimalizia hapa, ndipo ulikuwa unapata pesa za kukimu mahitaji ya kitu samani.
kila kitu sasa. Alikuwa arudi shule na alikuwa anataka nyumba, pesa renti ya nyumba Nairobi KU. Sasa nilikuwa nategemea hiyo watu, sasa hakuna kitu nime.
Pole sana Bwana Githaiga, pole kwa yale yamekufikia. Asante sana. Tuzungumze na mpangaji mmoja. Unaitwa nani na umepoteza nini?
Mi naitwa Christopher Kimondo Kenywa na mi mkai wa nyumba hii, na sasa nilisikia duru nikiwa kwa usingizi, sababu nafanya kazi ya soja. Kutoka hivi nikakuta moshi pande ile ingine, ni sababu hii nyumba ni nyumba 20 ni mwisho kabisa. Sasa kutoka tukajaribu kupima kupima, ikakataa, moto ikawa kubwa kabisa. Sasa hatuwezi kuchukua kitu sababu moto ilikuja kabisa kabisa.
Umepoteza kila kitu?
Na kila kitu imechomekea hapa.
Umepoteza kila kitu.
Kila kitu.
Kwa hivyo tuseme mnaomba msaada wa nguo, vyakula, magodoro, mahali kwa kukaa kwa muda.
Chakula yote na nguo zetu zote, sasa tuko hivi tu, hakuna kitu, hata viatu. Tunaomba msamaha tukisaidio patio kama hata ni nguo ama chakula.
Pole sana. Pole. Tunatarajia kwamba msaada utafika kutoka kwa serikali, pengine Msalaba Mwekundu na wahusika wote. Asante sana Nick. Pengine tuendelee kukuonyesha picha za jitihada za wale wanaozima moto, ndio wale wanaendelea, japo kila kitu kinaonekana kimeteketea. Nyumba 20 Zilikuwa za mbao, sababu ambayo imefanya moto huu kuenea haraka. Na sasa wapangaji wana mahangaiko kwa sababu wamepoteza kila kitu. Kilio chao ni kwa wahusika wakuu, kilio chao ni kwa serikali ya kaunti ya Nyeri, kwa msalaba, shirika la Msalaba Mwekundu, wafadhili wowote ambao unaweza kujitokeza na kuwasaidia kwa hali na mali, kwa sababu wamepoteza kila kitu. Naelezwa niondoke hapa ambapo nilipo kwa sababu jamaa moja anataka kuuzima moto ambao upo karibu na mimi. Sawa ndugu, naondoka. Wanazidi kuuzima moto huu. Kwa hivyo Nick, hali ndivyo ilivyo hapa katika mtaa wa Pembe Tatu. Moto mkubwa umetokea na wamepoteza kila kitu. Tutakujuza zaidi kuhusu yatakayotokea, na kama ambavyo tunasisitiza, kilio chao ni kwa wahusika, wasaidizi, wafadhili waweze angalau kuwasaidia kwa hali na mali, kwa mavazi, kwa lishe, kwa malazi, kwa mahali pa kukaa kwa muda, kwa sababu hawana kitu chochote. Kama jamaa yule tumezungumza naye, anafanya kazi usiku kama bawabu. Nick, wacha nikurejeshe kwako kwa sasa, tuzungumze baadaye kuhusu hali hii, kisa hiki cha kusikitisha cha moto. Nick.